Mahakama inaingiliwa, mahakama ambayo tunaiheshimu kama chombo cha juu cha haki, mahakama inaingiliwa, na kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya sasa haina misingi thabiti ya kulinda uhuru wa mahakama, inakuwa rahisi mahakama kuingiliwa, hatimaye mahakama kushindwa kutenda haki na kuitenda haki huku haki ikionekana ikitendeka. Hukumu ya jana sio tu haijatenda haki, bali haki haijaonekana ikitendeka kabisa katika hukumu ya jana. Na haya ni matokeo ya kesi ya Mwenyekiti Mbowe, hukumu kuwa imetolewa kabla hata ya kesi kusikilizwa. Na msingi wa kusema kwamba hukumu imekwisha tolewa na wenye mamlaka, wenye mamlaka juu ya uchunguzi, wenye mamlaka juu ya uendeshaji wa nchi. Nitasaiti tu mifano michache bila kuingia kiundani, labda kama nitazungumzia kiundani katika hatua ya baadaye. Ni kauli ambazo zilitolewa na IGP mara baada ya Mwenyekiti Mbowe kukamatwa, kauli ambazo alizitoa hadharani, kauli ambazo kimsingi ilikuwa ni marching orders kwa jeshi la polisi na wenye mamlaka ya uchunguzi kupika ushahidi na kupika mashahidi ili kuhalalisha kile ambacho kilishasemwa potofu na mkuu wa jeshi la polisi IGP. Lakini haikuishia tu kauli ya IGP. Ingeishia kauli ya IGP pengine madhara yake yasingekuwa makubwa kama yalivyo sasa. Ilitoka kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iliingilia shauri kwa kueleza maelezo ya kwamba Mwenyekiti Mbowe eti alikimbia nje ya nchi akijua kwamba ana mashtaka ya ugaidi, na maelezo ambayo yalikishatolewa kwamba eti wenzake na Mbowe walishashtakiwa na walikishahukumiwa na wanatumikia kifungo. Sasa kauli ya namna hiyo ikishatolewa na mkuu wa nchi, madhara yake ni kwamba kila mwenye mamlaka ya kutoa haki aliye chini ya mkuu wa nchi, kwa madaraka makubwa alionayo mkuu wa nchi kikatiba, ana kazi ya kujaribu kuridhisha matakwa ya mkuu wa nchi, na matokeo yake haki inashindwa kutendeka. Sasa haya mwanzoni tulipoyasema, nilipozungumza hapa kabla sijaandikiwa barua na msajili kufafanua na tukamfafanulia, nilipoyazungumza haya kulikuwa tunazungumza, wengine mngeweza kusema ni maneno matupu. Leo tunazungumza jaji aliyefanya maamuzi jana tarehe 20 Oktoba, siku chache zilizopita alipandishwa cheo na kuwa jaji kiongozi. Amepandishwa cheo wakati ambapo amekwisha funga kusikiliza ushahidi wa shauri dogo tarehe 29 mwezi Septemba. Wakati huo kiwa kinasubiriwa, ameshaeleza kwamba atakwenda kufanya uamuzi tarehe 19 mwezi Oktoba, kabla haijatangazwa kuwa sikukuu na hatimaye ukahamishiwa kusoma hukumu uamuzi jana tarehe 20. Amefunga ushahidi tarehe 29, anasema nitatoa uamuzi tarehe 19. Kesi inatolewa kwenye vyombo vya habari, mwenendo wa kesi unajulikana. Kwa mamlaka ya uteuzi inajua kabisa kwamba huyu kuna kiporo anakwenda kukimaliza tarehe 19 Oktoba, siku takribani 20-21 kutoka tarehe 29 Septemba. Mamlaka ya uteuzi haikuona sababu ya kusubiri ifanye uteuzi baadaye au itafakari kivingine, ili isiingilie undue influence, isifanye undue influence, isiingilie muhimili wa mahakama kufanya uamuzi. Mamlaka ya uteuzi ikafanya uteuzi. Uteuzi kama huu unaofanyika kabla ya uamuzi, uteuzi kama huu hauwezi kutenganishwa na uamuzi, na uteuzi kama huu hauwezi kuachwa kuitwa kuwa ni uteuzi ambao, kama nitatumia neno la Kilatini, umefanyika kwa misingi ya Quid pro quo, nipe nikupe, nipe nikupe. I scratch your back, you scratch mine. Give and take, a favor for a favor or a favor for a fear. Ndio tafsiri ya huo uamuzi uliofanyika, uamuzi wa nipe nikupe. Hakuna mwananchi wa kawaida atakayeacha kuweka tafsiri ya kwamba uamuzi uliotolewa jana ni kwamba Rais Samia alishahukumu kuhusu Mbowe, sasa jaji anahalalisha baada ya kupandishwa cheo katikati ya kuamua kuhusiana na hukumu ya namna hii. Hakuna ambaye ataingia hata mgogoro wa kisheria au mgogoro na mahakama, hakuna, hata iwe ni vyombo vya habari, iwe ni sisi, kwa kusema ukweli huo hadharani. Yaani katika sheria ya TAKUKURU ya kuzuia rushwa kwa mfano, na nitatumia kama mfano, mtu akiwa ana harusi ya mwanaye, alafu kuna mchakato wa zabuni unaendelea, alafu kuna waombaji wa zabuni wameomba zabuni, alafu kati ya wale waombaji wa zabuni ambao maamuzi yanafanyika karibu na harusi ya yule ambaye anahusika na kusimamia mchakato wa zabuni, alafu yule anaisimamia mchakato wa zabuni akapewa pesa ya mchango wa harusi, akapewa milioni 20 au milioni 30 ya kuchangia harusi. Kwa sheria ya TAKUKURU, yani hiyo inahesabika kuwa ni rushwa. Hata kama unasema nimepewa mchango wa harusi, kwamba hapa umepewa rushwa. Kwa mujibu wa sheria, hapa umepewa rushwa. Sasa huyu jaji yuko kwenye katikati ya mchakato wa maamuzi, kuna transaction anaifanya pale ya maamuzi pale anaifanya, alafu ghafla unampa promotion. Basically hiyo inakuwa ni transactional promotion. Madhara yake ndio haya ambayo tumeyapata kwenye uamuzi uliofanyika jana wenye athari kubwa kwa mamlaka za nchi hii zinazohusika na mashtaka zinapaswa kuifuta kesi hii bila masharti yoyote, kuiondoa mahakamani, kwa sababu kesi hii ni ya kubambikiza, kesi hii ni ya kisiasa iliyovikwa joho la kuitwa ni kesi ya ugaidi na uhujumu uchumi ya jinai, lakini malengo yake na mwelekeo wake ni tofauti, na tayari hukumu zimekwisha tolewa juu ya jambo hili. Tuliona toka mwanzoni bila kuingilia uhuru wa mahakama. Ya mahakama ni ya mahakama, nitayazungumza bila kuingilia uhuru wa mahakama. Hapa nazungumzia serikali, kwa sababu anayepeleka mashtaka ni serikali, wanaotoa ushahidi mahakamani ni jamhuri. Kwa hiyo wanaopikwa kutoa ushahidi na kulazimisha ushahidi uingizwe hata kama unaonekana ni wa kupika ni jamhuri. Hawa wanayo kabisa mamlaka kupitia kwa DPP kuifuta kesi ya mwenyekiti Mbowe, na wakitaka kuyatumia hayo mamlaka hawana hata sababu ya kusubiri kesi ipangiwe jaji mwingine. Wanaweza kuita ili shauri wakati wowote huu. Mwenyekiti Mbowe leo ni siku ya 93 yuko ndani, miezi mitatu. Miezi mitatu inatosha kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kupokea taarifa kutoka kwa vyombo vyake na kujua ukweli kwamba taarifa alizotoa mwanzoni alizitoa akiwa amepewa taarifa zisizokuwa sahihi, na kufanya mchakato wa kuhakikisha kwamba kesi inafutwa, kwa sababu madhara ya kesi hii kuendelea kuwa mahakamani sio tu yanaathiri watuhumiwa wakiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe haki zao, siku ya 93 wako ndani kwa kesi ya ugaidi na uhujumu uchumi ya kubambikiwa, bali yanakwenda kubomoa mifumo yetu ya haki. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, muhimili mmojawapo wa bunge, kila Mtanzania atasema hapa tuna mashaka juu ya uhuru na haki kwenye muhimili wa bunge, kwa sababu bunge limegeuzwa kama vile ni bunge la chama kimoja kutokana na uchakachuzi na uchafuzi na uchafu uliofanyika ulioitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Uhuru na haki ya muhimili mmoja wa nchi bunge umehujumiwa. Wananchi walikuwa wanaona kimbilio pekee lililobaki pengine ni mahakama katika kutafuta haki. Kesi hii ya Mbowe Inakwenda, imeshaanza na itaendelea kama hatua za haraka zisipochukuliwa na wenye mamlaka kubomoa hata uhuru na uhalali mbele ya wananchi wa muhimili wa haki, mahakama ambayo walau ilikuwa inaonekana kama ni kimbilio la haki. Serikali ili isiendelee kuiharibu mahakama kwa sababu ya kesi ya Mbowe, serikali iondoe hii kesi mahakamani.